Mambo safi kama hivyo unaniona nina afya tele, tunasema alhamdulillah rabbil alamin.
Okay. Leo umekuja kusikiliza EP ya dada yako, umejiandaje kusikia EP kama hiyo? Pengine unatarajia kitu gani kutoka kwake?
Wana kwanza kikubwa, unapoona mtoto wa kike anajitoa kufanya shughuli yake, anafanya kazi, unaona kabisa huyu ana kitu anakitafuta. Mwanzo watu walikuwa wanamchukulia poa, oh, ametoa single ya kwanza, wanamchukulia poa single ya pili, lakini leo alivyo introduce EP yake, anakuja na EP yake kidogo, kila mtu akaanza kushtuka, bwana huyu kumbe yuko serious, yuko serious, yuko serious. Sasa nikasema na mimi niandike historia, niwe sehemu ya watu ambao wanakwenda kusikiliza mziki. Lakini mbali na kusikiliza mziki, ukiona mwanamama anasimama anaamua kufanya jambo, nchi tunaongozwa na rais mwanamke Samia Suluhu Hassan. Sasa wanawake wameamka sasa hivi. Hamisa waliokuwa wanamjua miaka 5 iliyopita sio Hamisa waliokuwa wanamjua leo. Hamisa ambaye umemjua miaka 2 iliyopita sio Hamisa wa leo. Hamisa wa leo ni Hamisa ambaye ana focus. Kama utakuwa umemfuatia katika kupitia mitandao yake ya kijamii, anakuambia yeye hashindani na mtu, yeye anashindana na yeye mwenyewe, anapenda vitu kutoka kwake. Yani anashindana, kesho nitakuwa nani, kesho kutwa nitakuwa nani. Kwa ana jitihada fulani ambazo kwa namna moja au nyingine zinaonyesha kabisa huku kuna sehemu anataka kufika. Na ujio wangu hapa mimi ni kumuonyesha tu kuwa anachokifanya yupo kwenye, wanasema yupo kwenye mkondo sahihi. Kwa hiyo apambane aweze kufikia malengo yake ambayo amejiwekea. Kikubwa mimi nakwambia ni kupitia Hamisa, kupitia huyu binti, mmekuwa mkiziona mkizisikia tuzo za Grammy, mnaziona mnazisikia tuzo za MTV, mmeziona mmekaa mnasikia matuzo makubwa makubwa. Kupitia yeye tunakwenda kufungua ukurasa mpya kwenye sekta ya Bongo Flava, na naamini akienda spidi aliyokuwa nayo, nimepata bahati mimi ya kusikiza hizi collab hizi, tukipata miaka miwili mitatu, Hamisa atakuwa mtu mwingine kabisa, na ndio watu wote mtakuja kunyosha mkono juu, ulikuwa wapi kutubeba? Huyu anakwenda kutuheshimisha taratibu, anakwenda kutuheshimisha nje ya mipaka ya Tanzania.
Kolabo gani ya Hamisa ambayo umeisikia na pengine umeipenda zaidi?
Nimeipenda na huyu nayo huyu Mnigeria, huyu nani huyu kwanza huyu anaita Kolobo, Kolabo, sio Kolobo wa Mnigeria. Wa Nigeria nimeipenda sana, lakini pia Otile
Otile Brown.
nimeipenda, lakini kuna singeli humu. Mmezoea singeli huwa anafanya copy au ana singeli mmezoea kumsikia labda na remix. Sasa singeli mwenyewe mwanzo mwenga. Sasa imagine Hamisa na Mungu alivyomuumba sasa hivi alivyokatika, afu yupo kwenye singeli natural. Nisikufiche, kila mtu atatamani kuwa katika historia ya Hamisa. Yani kama ukupata nafasi ya kuwa rafiki yako, utataka kuwa nafasi nawe kuwa Mtanzania, useme mimi nazaliwa kwenye nchi ambayo anatoka Hamisa Mobetto, kwa namna alivyobeba utamaduni kwenye singeli. Na Mungu akiwajalia, kama leo mtapata nafasi waandishi, ombeni muonyeshwe video, ombeni muone video, ndio mtanyosha mkono juu, mtasema huyu binti anapokwenda sasa hivi tukae mkao wa kula.
Tuliona tuzo za TMA zikifanyika. Hamisa hakuwepo katika hizo tuzo, pengine labda unahisi hakuwa na vigezo labda vya kuweza kushiriki.
Sio kuwa na vigezo. Kwanza mwenyewe anakuambia nyimbo nyingi alikuwa amefanya za remix ambazo zilikuwa zimekubwa, lakini nyimbo zake nyingi alizotengeneza zilikuwa zimetengenezwa muda wa nyuma kidogo. Hata wao wenyewe walitumia vigezo vyao vya kuchukua nyimbo kidogo za karibuni ili kwenda kwenye tuzo. Mimi niwahakikishie tuzo na mgao wa baada ya EP inayotoka utaandika historia. Tuzo zinazokuja utakuja kuniambia, lakini ukiacha kwenye tuzo hapa sikuna miraba inacheza. Wewe utakuwa shahidi siku ambao atakabidhiwa mraba wake na sampo ya hundi ile, utakuja kusema DC ulisema. Kila kitu kina wakati. Huu nafikiri ni wakati wa Mungu, wakati sahihi. Huu sasa ni wakati wake. Umeona kaeka kila kitu pembeni. Sasa hivi Hamisa ana focus kwenye vitu viwili. Zamani Hamisa alikuwa na focus kwenye vitu vitatu. Cha kwanza mwanaume, sijui mahusiano yake, cha pili akawa kazi yake, cha tatu muziki. Sasa hivi umeona kapunguza kimoja, ka drop. Sasa hivi mambo ya mapenzi hana, hayapi muda. Sasa hivi anatoa muda kwenye kazi yake. Ukiangalia kila siku vitenge vipya vinakuja pale, vikanga vipya zinakuja. Alafu cha pili kwenye kazi yake ya muziki. Umeona kama kaipa kikono hivi uigizaji, alafu kaipa nguvu Bongo Flava. Na mmeona anasafiri kwenda kufanya collab, anasafiri kwenda kufanya mavideo. Maana yake ameamua kuinvest kwenye muziki, na inshallah biidhnillah waandishi mkiamua kuonyesha ushirikiano hivi anafika mbali. Tunaandika historia mpya sana.
Okay, Hamisa amefanya vitu vingi. Alikuwa mwigizaji, akawa kama video vixen, sasa hivi anafanya pia muziki. Kwenye nafasi ya wasanii ambao wa kike wamefanya vizuri, unaweza ukamweka kwenye nafasi gani?
She, Ukokote ulipotaja, ukimtaja Hamisa ni namba moja. Kwenye uigizaji alikuwa na shine, ukiacha kwenye uigizaji kaingia kwenye muziki, sasa hivi anaheshimisha. Nani asijua watoto wangapi wa kike walikuwa wamevunjika moyo kwenye kuimba? Wasichana wangapi? Vanessa tumemsikia alikuwa anasema anaacha kuimba, lakini Kajanito amesema kabisa naacha kuimba. Nani Jolie naye alisema naacha kuimba. Hao wote waliacha kuimba kwa sababu waliona kuna mafunyofunyo, lakini kuja kwa Hamisa, angalia Kajanito anarudi kuimba, Jolie anarudi kuimba. Sijajua bado Vanessa itakuwaje, lakini wengi wameamua kujirudisha kwa sababu umeona mbona kumbe inawezekana. Kama leo utakuwa umemfuatilia katika mazungumzo yake, Hamisa anakuambia kitu kikubwa anachoamini, yani hakuna kazi isiyokuwa na challenge. Kwa hiyo anavyoambia wasichana wenzie kuwa hakuna, hata ukisema mimi nataka niwe mkuna nazi, basi ile kazi ya kusema kukuna nazi tu kuuza, kuna challenge kubwa sana ya kukaa chini muda wote. Kwa hiyo hakuna kazi isiyokuwa na challenge. Ndio maana nakwambia sehemu yote Hamisa ambapo anaishika lazima ishine, kwa sababu Mungu amempa nguvu fulani, ana utofauti. Leo asimamishwe wasichana 10 hapa ataonekana Hamisa. Mwingine atakuja kusema kuhusu shepu yake, utaanza kudisi ile shepu ya Mchina, akisimama rangi yake. Ndio maana ya mtu maarufu ambaye una nyota. Yaani unachofanya, kila sehemu ukisimama unachofanya wote utaonekana mbora wa tofauti. Ili sasa sisi wa nje ili tuweze kuridhika tutasema ile shape sio ya kwake, rangi sio ya kwake, unajipa hope ya nafsi yako. Lakini kikubwa Hamisa anaupiga.
Okay, Mwijaku umekuwa ukisema Hamisa mtamu. Mtamu upande upi, kwenye muziki au kwenye
Hamisa mtamu nyanja zote. Tungekuwa tupo katika dunia tunaweza tukasema Hamisa mtamu economically, socially, politically, hadi kiutamaduni ni mtamu. Yaani ninaposema mtamu namaanisha sehemu zote anajiweza. Yaani ukimweka hapa anajiweza, ukimweka hapa hutumii nguvu. Yaani ni kama ambao udongo umefinyangwa, unaambiwa bwana udongo huu utengeneza yai, alafu umepewa mdongo mfinyazi. Unatumia nguvu hapo? Unazungusha tu hivi umeweka umepata yai. Kwa hiyo ninaposema Hamisa mtamu maana yake yuko vizuri sekta zote. Na ndio maana halisi ya Hamisa mtamu. Na hili swala la utamu nitaendelea nalo mpaka mwaka utaisha huu. Kisha baadaye mtakuja kulipokea nyinyi, mtakuja kuamini Hamisa mtamu, itakuwa too late. Sisi tutakuwa tumeshavuka step nyingine, sisi tutakuwa tunamuita nani?
Okay, umetaja list ya wasanii wa kike ambao walifanya vizuri Kajija,
Hakufanya vizuri. Hao walikuwepo kwenye Bongo Flava wakarudi wakaamua kuacha mziki kutokana na changamoto.
lakini kuna miaka walikuwa miaka fulani katika mziki na watu tukaona na tukafahamu mchango wao.
Nisikilize vizuri. Ndio.
Hamisa unampa miaka mingapi katika game ili aweze kufanya kitu na watu tumwamini kwamba anaweza?
Kitu kikubwa wanawake ambacho challenge kubwa wanaipata, yani unaingia kwenye mziki afu unasema nataka nishindane na fulani. Hamisa ashindane na mtu, Hamisa anashindana na nafsi yake. Yani leo hivi, mfano kama leo tunamaliza usiku, huwezi kuamini Hamisa anaumiza kichwa, kesho ataamka na kitu gani? Yani anajichallenge yeye. Kwa hiyo wasichana wengi wanaimba, wanaingia kwenye Bongo Flava, mtu anamwaza anamwangalia JD, Binti Machozi anamwangalia pale, anamwona fulani. Kwa hiyo unapata ugumu sana kusema kumvuka mtu fulani kwa sababu hujui anawaza nini. Hamisa anajiangalia yeye, anajichallenge yeye. Leo nimeamka hivi, kesho naamkaje? Huo ndio tofauti. Na wasichana wote wa Kibongo Flava wakiamua waige njia ya Hamisa, wanatoboa. I'm telling you, wanatoboa, tunakuwa wengine kabisa. Hilo ndio kubwa mtakuwa mlijue.
Okay, sawa. Ukiwa kama mtu wa karibu, umehusika kwa chochote labda kwenye maandalizi ya EP hiyo, labda kama ushauri na kila kitu?
Ushauri kama brother, ushauri kama mdau wa muziki. Mimi nimekaa THT miaka 9, najua ethics za muziki. Kwa hiyo kuna ushauri nimempa kwa sababu mimi kama mtu wa karibu huwa kifanya namwambia kifanya, ikipunguza, ikiweka hivi, eka hivi, muda huu fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo upo ushauri kama brother, kama mtu wake wa karibu, ushauri upo. Na ukiangalia mimi ni mdau wa muziki, lazima nimshauri.
Sawa sawa. Ni msanii gani mwingine wa Tanzania ambaye amehusika kwenye EP hiyo? Kwa sababu umetaja Nigeria pamoja na Kenya.
Ni hao tu ndio, nyingine zote kasimama yeye kama yeye.
Okay.
Okay.
Japo collab ziko nyingi, baadaye atatoa mwenyewe.
Sawa. Mwijaku, hapa katikati kuna EP nyingi sana zimetoka. Kuna Flowers ya Rayvanny, kuna Foa EP ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri na video zinaendelea kwa dropped kila baada ya muda fulani.
Unapo endelea.
Unadhani EP ya Hamisa itapata nafasi kwenye soko watu wakaielewa, ikacompete na hizi EP ambazo zimetoka tayari, mfano kama Foa, lakini pia tuna msanii kama Zuchu ambaye tayari ameshatangaza kwamba kuna ngoma ambayo ataachia na watu wamsamee kwa fujo ambazo atazifanya, kwa sababu inaenda kuachia bonge moja la hit. Unadhani Hamisa atapata nafasi, EP yake itapata nafasi?
Ngoja nikwambie kwanza, nianze la pili afu nije la kwanza. Kwa umemtaja nani binti anaitwa ni Zuchu, binti wa Hadija.
Zuchu. Yeah.
Ilikuwa lazima asafirie upepo wa Hamisa.
Yaani kaona Hamisa anafanya kitu anafanyie, angeachia nyimbo yeye kama yeye uone kama angeenda. Anatafuta mtu wa kucompete naye. Sasa kwa sababu tayari Hamisa ni mkubwa, lidubwasha likubwa, mwacha mbebe mama. Kwa sababu vitu vingine hutakiwi kutumia nguvu. Wewe imagine tumekaa miaka mingapi hapa, siku ngapi? Kwa nini asitoe? Anatafuta pa kupitia wapi? Hamisa lidubwasha likubwa, ukiachia nyimbo na Hamisa kaachia nyimbo, lazima uende mjini. Lazima atasababisha naye asikilizwe.
Kwa Mwijaku utakutuambia kwamba sawa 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 sawa.
Hilo la kwanza. Sijamaliza maswali yako, ngoja kwanza niamalize kwanza. Hilo la kwanza. La pili, unapozungumzia unasema kuna EP sijui ya 4 sijui ya nini. Shehe, tunaposema mziki ni mziki ambao unafuata mila na tamaduni za Kiafrika, ndio tutasema mziki mzuri. Nyimbo za Hamisa zimepita, zimepelekwa sehemu zote zinazohusika kwenda kuangaliwa video na kusikilizwa. Huwezi kumzungumzia, unazungumzia EP ambayo tayari ina mafunyefunye, EP ishafungiwa, mara unaambiwa hii zuia, hii achia. Sasa utasema huyo mshindani. Tunaposema mshindani wa kweli ni yule ambaye nyimbo zake zinakwenda. Hatusemi mshindani wa kweli unatumia nguvu nyingi, baadaye kumbe inaonekana kuna mafunyefunye. Na nikwambie tu video nyingi zitashushwa. Huu mwanzo tu. Simeshushwa moja, mafunyefunye mengi. Mziki hautumii nguvu. Unatumia siku moja interview, siku moja unaonyesha ulichokuwa nacho. So unatumia nguvu, mama kama billboard, mama kani. Unatuaminisha nini? Na ukiona mtu anatumia nguvu, jua haamini product yake. Wewe nikuulize kitu kimoja. Wanasema kizuri kibaya, basi sasa kaa kwenye msemo huu hapo.
Kinajiuza, kinajitembeza,
Kama kweli unaamini misemo ya wahenga, kaa kwenye msemo huu. Ukishaka kwenye msemo huu, rudi nyumbani mwambie bosi umepuyanga. Usimwogope hata kufanya kitu, na akikujaribu kukutoa kazini au kukunyima mshahara, niambie mimi, nitajua namfanya nini. Mwambie tu simamia kwenye msimamo huu hapa. Kizuri, rudia tena, kizuri, kibaya.
kinajiuza, kinajitembeza.
Umeona Hamisa katumia makelele, kafanya leo interview. Sasa tunakuja kuangalia kusikiza nyimbo.
Siku moja tu.
Siku moja tu sold out one day.
Hatari.
Okay, sawa.
Ngoja ni usiende speed she, huyu tumpe nafasi. Wewe uliuliza, tumpe nafasi.
Twenzetu.
Hii itaonekana sasa mimi nabagua.
Twenzetu, twenzetu.
Kwa hiyo hili jambo kalibebe, wapelekee ndani. Usitumie nguvu. La pili kwa kusemaje lingine?
Tuendelee na masuala mengine.
Nashukuru sana, nashukuru.
Okay, sawa.
Ameridhika.
Tunamaliza na hiyo. Unajua, watu wengi wali expect labda kumuona Rick Ross kwenye EP hii. Na kuna wakati hata
Na hapo hapo nikujibu, hapo hapo nikujibu. Mimi nilimkataza, alikuwa hata kutamulika, utaonekana unamtumia huyo kukubeba. Nenda kama wewe. Ndio maana nilimwambia katika hapa performance hata wale alifanya nao collab, nilimwambia wasije uonyeshe ukubwa wako ndani ya Afrika, ndani ya Tanzania. Ukubwa unapimwa kwa kusimama wewe kama wewe. Mtu atajua lile kweli ni Dubwasha. Angeweza kuja hapa. Lakini nikaambia asije, aje kwenye album, onyesha uwezo wako kwanza. Na ndio anachokifanya hapa. Hapa anasimama jeshi la mtu mmoja, wengine wote tutakaa pembeni kuangalia uwezo wake.
Okay.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Hamisa Mobetto, mtoto mtamu. Kwa sasa anakwenda kuheshimisha muziki wa Bongo Flava. Asanteni sana.
Sasa tunamaliza na hili.
Lishaisha hilo, lishaisha.